Mtazamaji wangu, nataka nikukaribishe. Bwana asifiwe sana, mahali popote ambako unatazama runinga yetu ya Gospel Voice TV. Nataka tuwe na ushirika na wewe tunapoenda kusikia sauti ya Bwana siku ya leo, na nashukuru kwa sababu ya kuchagua TV hii ndio uweze kupokea yote ambayo Bwana ametumana kwetu. Majina yangu ni Reverend Elijah Gakio kutoka kanisa la Faith Manifestation Church maeneo ya Kirinyaga, Kagumo Town. Nataka leo hii kwa jina la Yesu niweze kuleta ujumbe ambao Bwana amenituma nao, na leo nataka tuweze kuongea juu ya mystery of intercession. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, leo nataka tuweze kuongea juu ya uombezi. Nataka niweze kutanguliza kwa kusema mtazamaji, intercessor is somebody who comes between two parties. Ni mtu ambaye husimama kati ya vikundi viwili katika maombi. Na nataka niseme ya kwamba it is somebody who can entreat by importunity. Mtu ambaye anaweza kusihi bila ya kuchoka, usukume katika kusihi Bwana katika maombi. That is an intercessor. Nataka niweze kusoma neno katika kitabu cha Isaiah chapter 59 na mstari wa 16 nikiongea juu ya mystery of intercession. Isaiah chapter 59 verses 16. He saw that there was no man and wondered that there was no intercessor. Therefore, his own arm brought salvation for him, and his own righteousness sustained him. Unaona, Bible inasema hivi katika Isaia 59 mstari wa 16 ya kwamba Bwana aliweza kushangaa, he wondered to see that there was no intercessor. Angalia, yule ambaye imeandikwa alishangaa ni Mungu. Mungu hawezi akashangazwa kama hakuna mhubiri. Mungu hawezi akashangaa kama hakuna mwimbaji. But he wondered to see that there was no intercessor. So intercessory ministry ama uombezi, huduma ya uombezi ni jambo la msingi katika huduma na katika mambo ya imani. Na ndiyo sababu Bible ikasema ya kwamba Mungu alishangaa kuona ya kwamba hakukuwa na muombezi. Nataka niseme ya kwamba wapendwa, mahali tumefika, kanisa la Bwana liko na uhitaji mkubwa, uhitaji wa watu ambao watakaosimama katika pengo, katika uombezi, ili tuweze kubadilisha mambo mengi ya huduma ya kanisa, ya familia, ya nchi yetu kwa uombezi. Ukisoma katika kitabu cha Jeremiah, Jeremiah chapter 9 verses 17 and 18, Biblia inasema ya kwamba Jeremiah 9 verses 17 and 18, thus says the Lord of hosts, consider and call for the mourning women that they may come, and send for skillful wailing women that they may come. Verses 18, let them make haste to take up a wailing for us, that our eyes may learn with tears and our eyelids gush with tears. Nataka niseme ya kwamba mahali ambako mtazamaji, kanisa la Bwana liko, tumefika mahali ambako ni pa uhitaji sana. Na kile ambacho kanisa la siku zetu, mtazamaji wangu, tunahitaji sana ni ile ministry ya intercessors, ministry of intercession, ile huduma ya uombezi. Na ndio sababu Jeremia katika kuandika, nabii Jeremia akasema ya kwamba na niitiwe wale wamama ambao wanajua kuugua. Unaona ile groaning, wailing. Jeremia akasema kwamba tunahitaji hao wamama wanaojua kulia, wanaojua kuugua kwa moyo katika uombezi, waitwe ndio watusaidie hata na sisi kuingia katika ile atmosphere ama spirit ya intercession. Kwa hivyo jioni ya leo mtazamaji, nataka niseme ya kwamba kuna mambo ambayo dunia yetu na kanisa la siku hizi tunahitaji kwa dharura, na ni hii huduma ya uombezi, kama ambavyo Jeremiah katika chapter 9 of Jeremiah amesema, niitiwe wale wamama ambao wanajua kuugua, wamama ambao wanajua uombezi. Kwa hivyo kama kuna kanisa ambalo litakalosimama na kama taifa letu na hata boma zetu zitaweza kusimama, lazima kuwe na watu ambao wako tayari kusimama kwa pengo katika kufanya maombi na maombezi. Na siku ya leo mtazamaji, nataka niweze kuongea juu ya mtu mmoja ambaye ameandikwa katika Biblia, ambaye Mungu amemsifia ama amesifika kwa uombezi aliyofanya, na tutatazama pamoja katika neno tuweze kuona yale ambayo yalipatikana kutokana na uombezi wake. Kwa hivyo siku hii ya Leo ninapoongea mystery of intercession, I need that we address on one person by the name Judah. He was a great intercessor, lakini Judah hajaongelelewa mambo mengi juu yake, but he was a great intercessor in his time. In the book of Genesis 44, nataka tuweze kuangalia mambo saba yaliyotokana na uombezi uliofanywa na mtu mmoja kwa jina Judah. Genesis 44. Nataka tuweze kutazama maandiko hayo katika Mwanzo 44 nikiongea juu ya uombezi uliofanywa na Judah, mstari wa 18, Genesis 44 and verses 18. Hapa tutaona juu ya huyu mtu anayeitwa Judah. Bible inasema kwamba then Judah came near to him. He came near to David and to Joseph and said, "O my Lord, please let your servant speak a word in my Lord's hearing. And do not let your anger burn against your servant, for you are even like Pharaoh." Angalia vile ambavyo Judah alisimama. Alisimama mbele ya Yusufu wakati walikuwa wamekimbia Misri kwenda kununua chakula, kwa sababu dunia yote kulikuwa na kiangazi na ukame na njaa kubwa. So chakula kilibaki katika nchi ya Misri peke yake, na Yusufu yule ndugu yao ambao waliuza ndiye alikuwa amefanyika mkubwa aliyesimamia maghala yote ya chakula katika nchi ya Misri. So walipofika katika Misri, Biblia inasema ya kwamba kuna uombezi ambao Judah ndugu yake Yusufu alifanya mbele za Yusufu pasipo na kujua kwamba anaongea na ndugu yake, kwa sababu by then Joseph had great glory, alikuwa na utukufu mwingi kiwango ya kwamba madugu zake wote hakuna aliyeweza kumtambua, kwa sababu walipomuuza aliuzwa, na kisha Mungu akamuinua akiwa katika nchi ya Misri na akafanyika kuwa mkubwa. Kwa hivyo wakati kulikuwa na njaa, Judah alisimama mbele za Yusufu na akaongea mambo fulani katika hali ya uombezi, kwa sababu Biblia inaonyesha kwamba wakati mmoja Yusuf aliwaambia ndugu zake, kama hamutakuja na ndugu yenu mdogo anayeitwa Benjamin, hamutauona uso wangu. Na hiyo ni kumaanisha kama hamuoni uso wangu ni kusema ya kwamba hamutapata chakula. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba walipokuja na ndugu yao Benjamin, Bible inasema ya kwamba ikawa ya kwamba kwa gunia ambalo alibebea chakula chake Benjamin, Yusufu alihakikisha kuambia wafanyikazi wake ya kwamba wataweka kikombe chake katika mfuko ambaye ulikuwa ni wa Benjamin, akitaka kuweza kumdetain ama abaki katika nchi ya Misri. Na kwa sababu Judah alikuwa ameapia baba yake Yakobo ya kwamba mimi ndimi nitakayemsimamia mtoto wetu ama ndugu yetu Benjamin, ya kwamba nikienda naye Misri nitahakikisha lazima atarudi kwako. Kwa hivyo alipoona ya kwamba Joseph was determined to detain Benjamin in Egypt, so Judah stepped out in great and deep intercession before Joseph. Na haya ndiyo maombezi ambayo Judah aliweza kuomba mahali ambako tumesoma katika Genesis 44 and verses 18. So akamsongelea Yusufu na akaanza kuongea maneno ya uombezi, na kuna mambo ambayo nataka tuweze kuangalia pamoja na wewe. Ukisoma katika mstari wa 32, Genesis 44 and verses 32, inaonyesha kwamba for your servant became surety for the land to my father, saying, if I do not bring him back to you, then I shall bear the blame before my father forever. Angalia tabia ya muombezi. Bible inasema Judah akamwambia baba yake Yakobo, kama ukiruhusu Benjamin tutembee naye kwenda Misri, mimi nitamsimamia, na kama sitaweza kumrudisha kwako, lawama itakuwa juu yangu. So nataka niongee juu ya intercessor, waombezi ama muombezi ni mtu ambaye anajitwika majukumu ya wengine. Unaona, Judah alijitwika majukumu ya kumlinda Benjamin mbele ya baba yake Yusufu, na akamwambia usiwe na shaka, nikienda na yeye nitahakikisha kwamba nimekuregeshea mwanao Benjamin akiwa mzima. So that is the duty of an intercessor. You bear the burden of others. Unachukua mzigo wa wengine, unajitwika juu ya mabega yako. Na kuna mambo saba ambayo yalifanyika after Judah interceded before Joseph. Wakati Judah alifanya uombezi Mbele ya Yusufu. Kuna mambo saba ambayo yalionekana, na hizi ndizo faida za uombezi. Na ndio sababu mtazamaji, nataka nikwambie tuko na haja kanisani kutafuta kuwa na ministry ya intercession kwa makanisa yetu. Jambo la kwanza, 7 things that happened after Judah interceded. After Judah intercession, 7 things happened. Number 1, kuna jambo moja ambalo lilifanyika na ni katika Genesis 45 and verses 1. Genesis 45 and verses 1. Tuweze kuona mambo saba yaliyofanyika baada ya Judah kufanya uombezi. Bible inasema ya kwamba Genesis 45 and verses 1. Then Joseph could not restrain himself before all those who stood by him, and he cried out, "Make everyone go out from me." So no one stood with him while Joseph made himself known to his brothers. Hii ndio jambo la kwanza. After intercession, after Judah interceded before Joseph, mambo haya ndiyo yalifanyika. Jambo la kwanza, Joseph could not refrain himself any longer. Yusufu hangeweza kujizuia. Aliposikia uombezi uliofanywa na Judah, ilibidi Yusufu kujitambulisha kwa ndugu zao. Kwa hivyo nataka niseme hivi, kanisa kama tukipata uombezi, nataka niseme ya kwamba after identification, God's heart will be touched and moved. Baada ya uombezi, moyo wa Bwana huguzwa na Mungu anajitambulisha kwa watu wake. So kanisa la Bwana tunahitaji waombezi watakaosimama, ndio Mungu akajifunua kwa kanisa. We need to have intercessors. Joseph disclosed his identity to his brothers because of Judah's intercession. Kwa hivyo Mungu atajifunua kwa kanisa, watazamaji, kama tutasimama katika mwanya tuweze kufanya uombezi. So Joseph could not refrain himself, hangejizuia. Uombezi unasukuma Mungu kujitambulisha kwa watu wake. Uombezi unamsukuma Mungu aweze kujifunua kwa wale ambao wanaomtafuta kwa bidii. Number two thing, ama jambo la pili lililofanyika baada ya Judah alipofanya uombezi, intercession brings revelation of God before his people. So number two benefit of intercession. Intercession brings revelation of God before his people. Mungu anajifunua kwa watu wake. Na hii imeandikwa katika verses 3, Genesis 45 and verses 3. Biblia inasema ya kwamba, and Joseph said to his brothers, I am Joseph. Does my father still live? But his brothers could not answer him, for they were dismayed in his presence. Angalia jambo la pili. After Judah interceded, Joseph revealed his identity to his brothers. After intercession, God will bring a revelation of himself to the church. Kama tukiwa na uombezi na kama tukipata waombezi, Mungu atajifunua kwa kanisa. Yusufu baada ya Judah kufanya uombezi, Biblia inaonyesha ya kwamba Yusufu akawaita ndugu zake na akajifunua kwao. He revealed his identity to them. Kwa sababu safari zote hizi walikuja hakujitambulisha kwao. But after Judah made strong intercession on behalf of Benjamin, then Joseph could not refrain himself. And number two, he revealed his identity to them. So mtazamaji, nasema hivi, uombezi ndio unafanya Mungu akajifunua kwa mtu. Uombezi ndio unafanya Mungu akajifunua kwa kanisa. Tunahitaji watu watakaosimama katika uombezi katika siku zetu, ndio Mungu aweze kujifunua, so that God can reveal himself to the church. We desperately need the ministry of intercessors. Kuna jambo la tatu, mtazamaji, ambalo lilifanyika after Judah's intercession. Number 3 is that intercession gives intimacy. Unaona, uombezi ndio unatuleta karibu, kuna kuwa na ushirika wa karibu, kuna kuwa na uhusiano wa karibu, na hii imeandikwa katika mstari wa 4, Genesis 45 and verses 4. Intercession brings intimacy. Biblia inasema hivi, and Joseph said to his brothers, please come near to me. So they came near. Angalia, katika uombezi wapendwa, kuna jambo lilifanyika. Judah alipo intercede, alipo intercede before Joseph, Biblia inasema kwamba Yusufu akawaambia ndugu zake, songereni karibu na mimi. Nataka niwaambie hivi watazamaji, ya kwamba Mungu anasubiri na anagoja kuona waombezi, kwa sababu kupitia huduma ya uombezi hii ndio inaleta ushirika wa karibu na Mungu, close intimacy with God. Even as Joseph said to his brothers, please come near to me. God is willing to bring his church closer to him through an intercessor. Mungu ako tayari kuwaleta Wakristo, kuwaleta kanisa karibu na yeye, na hii itawezekana kupitia kwa huduma ya uombezi. Kwa maombi na maombezi ya Juda, Joseph aliweza kuwaita madugu zake wamsongelee na waje karibu na yeye. Kuna watu ambao wako mbali na Mungu, but by the ministry of an intercessor, God will bring those that are afar off closer to himself by an intercessor. Kwa hivyo kanisa la Bwana, we need to be closer to God, and this will only happen through the ministry of intercession. Kwa uombezi wa Juda, Joseph aliweza kuwaleta karibu madugu zake, akawaambia nisongereeni karibu. So Mungu anataka tuwe na ushirika, intimacy, close relationship with him, but this will only happen by an intercessor. Kuna jambo la nne ambalo lilifanyika kwa uombezi wa Juda. Ni Mungu wako, lakini hii itafanyika kupitia kwa uombezi. Kuna jambo la tano ambalo lilifanyika baada ya Juda alipofanya uombezi. Nataka niseme thing number 5, jambo la tano litakalofanyika kupitia kwa uombezi. There will be great anointing to the people from God. Kutakuwa na upako mwingi kutoka kwa Mungu, na huu upako ndio unaleta msamaha. Na hii imeandikwa katika mstari wa 14 na 15, Genesis 45 verses 14 and 15. Biblia inasema hivi, then he fell on his brother Benjamin's neck and wept, and Benjamin wept on his neck. Verses 15. Moreover, he kissed all his brothers and wept over them, and after that his brothers talked with him. Unaona sasa hii maneno hayo ambayo tumesoma mistari hiyo miwili, mstari wa 14 na 15, inaonyesha baada ya uombezi wa Juda, after Judas intercession, hii ilifanya moyo wa Yusufu kuachilia msamaha kwa madugu zake, na ndio sababu akawakumbatia madugu zake na akalia pamoja na wao. He embraced his brothers and he wept with them. It was a sign of forgiveness. So we shall receive forgiveness by intercessor. Kwa hivyo Yusufu hakuhesabu maovu ambayo ndugu zake walimfanyia, lakini aliposikia uombezi wa Juda, moyo wake uliguzwa na akawakumbatia madugu waliomuuza, sio kwa kuwahukumu, lakini kwa kuwasamehe, akawakumbatia. Kwa hivyo nataka niseme hivi mtazamaji, by an intercessor God will release forgiveness. Kutakuwa na msamaha juu ya wengi ambao walipaswa kuhukumiwa, lakini kama Mungu akiona mtu atakayesimama kwa mwanya, Mungu akiona muombezi ataachilia msamaha. Kanisa la Bwana, taifa letu linahitaji msamaha kwa uovu mwingi ambao unatendeka. Hata katika makanisa kuna maovu mengi ambayo yanafanyika, hata kwa familia, family setup, kuna maovu mengi ambayo yatafanyika, na badala ya Bwana kuachilia ghadhabu zake, anahitaji kuachilia msamaha. Lakini hii itawezekana kama tu Bwana akiona mtu atakayesimama kama Juda kufanya uombezi. So Joseph forgave his brothers by or through the intercession of Judah. Na kuna jambo la sita ambalo lilifanyika baada ya Judah kuintercede. Biblia inaonyesha hivi katika mstari wa 11, Joseph provided for his brethren because of the famine. So nataka niseme hivi, there I will provide for you, lest you and your household and all that you have come to poverty, for there are still 5 years of famine. Angalia, God will provide through an intercessor. Kwa sababu ya uombezi wa Juda, Biblia inasema kwamba Josefu akawahakikishia madugu zake ya kwamba bado imesalia miaka 5 ya njaa, Lakini mimi nitawalisha. So God will provide through an intercessor. Mahitaji yote tuliyo nayo kama taifa, mahitaji tuliyo nayo kama kanisa, mahitaji tuliyo nayo kama watu binafsi ama kama jamii will be provided for through an intercessor. Kwa sababu ya uombezi wa Juda, Josefu aliwahakikishia ya kwamba hamutaona njaa, kwa sababu imesalia miaka 5 ya njaa, hakutakuwa na chakula, lakini nitawalisha. So God will provide our needs through an intercessor. Mahitaji ulio nayo katika familia yako, Bwana ako tayari kuweza kuyashughulikia kupitia kwa muombezi. Juda alifanya uombezi, na kwa sababu ya uombezi huu Josefu akasimama mbele zao akawaambia, msiogope, imesalia miaka 5 ya njaa, lakini nitahakikisha hamutaona njaa, hamutakaa katika njaa, nitashughulikia hali yenu na nitawalisha. So God is ready and is willing to provide through an intercessor. So it doesn't matter the state of our economy. It doesn't matter, haijalishi vile uchumi wa nchi ulivyo, lakini kama Mungu akiona waombezi kanisani, akiona mtu atakayesimama kufanya uombezi kama Juda, watu ambao wanalia wanaugua kutoka kwa moyo, watafanya Mungu kuachilia msaada kwa watu wake. There will be provision through an intercessor. Na jambo la saba, watazamaji, ambalo lilifanyika baada ya Juda kufanya uombezi mbele ya Yusufu, Biblia inaonyesha kwamba Joseph is moved to preserve the whole nation. So there is preservation through an intercessor. Hii imeandikwa katika mstari wa 5, Genesis 45 verses 5. Mstari wa 5 inaonyesha ya kwamba we will be preserved through an intercessor. Inasema hivi, but now do not therefore be grieved or angry with yourselves because you sold me here, for God sent me before you to preserve life. Angalia, kwa sababu ya maombezi ya Juda, Biblia inaonyesha ya kwamba Yusufu aliwaambia madugu zake, msione hofu kwa sababu muliniuza Misri, lakini Bwana alinituma mbele yenu ili niweze kuhifadhi nchi mzima. So nataka niongee na kanisa, wapendwa watazamaji, tuko na haja na uhitaji wa kuinuliwa kwa waombezi katika makanisa yetu. Ni kwa sababu kama kanisa litakuwa preserved, kama taifa litakuwa la kuhifadhiwa, kama jamii zetu zitaona preservation, it is through an intercessor that your business will be preserved. It is through an intercessor that your family will be preserved. It is through an intercessor that an entire nation will be preserved. I declare this day through this TV channel that we desperately need the spirit of intercession. Tunahitaji watu walio na roho na moyo wa uombezi. Kwa sababu ya uombezi wa Juda, Yusufu aliwahakikishia ya kwamba Mungu aliwatumia kunituma niwatangulie kuja Misri so that I can preserve an entire nation. Kwa hivyo mtazamaji, kuko na mambo mengi ambayo yanahatarisha hata taifa. Kuko na mambo mengi ambayo ni tishio hata kwa familia na hata kwa kanisa la Kristo. Lakini we shall be secure by an intercessor. We shall know security of the church. We have a future in the church by an intercessor. Kwa sababu ni kupitia kwa uombezi wa Juda ambako Yusufu aliwahakikishia ya kwamba angewahifadhi ili wasiangamie kama taifa mzima. Nataka niongee na Wakristo mahali popote unaponitazama ya kwamba wakati sasa umefika, kama vile ambavyo Juda alijitoa mbele za baba yake Yakobo na akasema, I'll be responsible over my brother Benjamin. Mungu anatazama kuona watu watakaojitwika mzigo kwa ajili ya taifa letu. Mungu anahitaji watu ambao watasimama katika uombezi kwa sababu ya kanisa. Our society desires a true intercessor, even as Judah interceded on behalf of the entire household of Jacob. God is looking for one so that you can stand in the gap and make intercession for the preservation of the nation, for the preservation of the nation and for the provision. Kwa sababu ya mahitaji tulio nao mengi, tunahitaji muombezi. Juda alisimama kama muombezi. Ukiangalia katika kitabu cha Ezekiel 22 and verses 30, the Bible says, Ezekiel 22 and verses 30, and God wondered.
The Bible says, so I sought for a man among them who would make a wall and stand in the gap before me on behalf of the land, that I should not destroy it, but I found no one. Nataka niongee jambo hili katika Ezekieli 22 mstari wa 30. Biblia inasema Mungu akatazama miongoni mwao. Kuna mtu mmoja ambaye Bwana anaangalia. Kuna mtu mmoja ambaye Bwana anatafuta. Bwana anatafuta mtu wa kusimama katika uombezi. Katika kitabu hicho cha Ezekieli neno lasema kwamba nikatafuta miongoni mwao nione kana kwamba nitapata mmoja atakayesimama mahali ambako ukuta umebomoka ili aweze kuziba mwanya. God is after intercessors. It is my prayer that you will be counted in this generation to stand as one of the intercessors that God is seeking for. Uonekana kama muombezi ambaye Bwana anatazamia na anaangalia. Mungu anahitaji muombezi ndio aweze kufanya hayo mambo saba ambayo Yusufu alifanya kwa Juda after Juda alifanya uombezi wake. So we need to arise as intercessors. Naomba niweze kuomba na wewe ili Bwana akuneemeshe katika ile roho ya uombezi kwa jina la Yesu Kristo. Tupate kufanya maombi. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninainua mtazamaji wangu kwako na ninaomba katika jina la Yesu, neema iliyoshuka juu ya Juda ikashuka juu ya mtazamaji mmoja, ili ya kwamba katika moyo wake kukazaliwe ile neema ya uombezi. Ni kwa sababu kuna makuu yatakayotendeka katika taifa letu, katika nyumba zetu na katika kanisa la Kristo, kama kutazuka walio na mzigo wa uombezi. Juda alisimama mbele ya Yusufu na akafanya uombezi kwa niaba ya Benjamin. Naomba kwa jina la Yesu, Baba, ukaanze kuinua na ukachipua karama na vipawa vya uombezi katika kanisa, ili ya kwamba kanisa likaweza kuwa preserved, ili kukawa na preservation, ili kukawa na provision, ili kukawa na intimacy. We need true intercessors. It is my prayer, my Father and my God, that you may quicken the hearts of the viewers. The Lord, we may bear the burden of true intercessors so that we can rescue and establish your church katika uwezo wako kupitia kwa uombezi. Asante Jehova Mungu, ni kwa sababu utatenda kupitia kwa huduma ya uombezi. Na kushukuru kwa sababu hii neema unaiachilia juu ya kila anayenitazama. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen, amen. So mtazamaji wangu, nataka nikushukuru kwa sababu imefika wakati wa Mungu ainue uombezi ndani ya nafsi yako. Ni vizuri uhesabike kuwa mmoja kati ya wale ambao Mungu anatafuta. Mungu hatafuti waibaji, Mungu hatafuti wahubiri, anatafuta uombezi. Because every other ministry is founded on the ministry of intercession. Huduma zingine zote zinajengwa juu ya huduma ya uombezi. Mungu akufanye muombezi atakayesimama kwa ajili ya kanisa lako, atakayesimama kwa ajili ya familia yake, atakayesimama kwa ajili ya nchi yetu, na Mungu wetu ataenda kukubariki. So ninakushukuru mtazamaji wangu kwa sababu ya kuwa na ushirika pamoja na mimi. So Bwana akubariki mahali popote ulipo, unapochagua kusimama kama Juda, uhesabiwe kuwa muombezi katika taifa hili. We desperately desire and need the ministry of intercession. So God bless you wherever you are. Majina yangu naitwa Reverend Elijah Gakio, na hudumu na kanisa la Faith Manifestation Church maeneo ya Kangaita, Kirinyaga na Kagumo Town. Kwa hivyo Bwana akubariki unaposimama kuwa muombezi kwa ajili ya kizazi chetu. Unaweza kunifikia kwa namba hii mahali popote ulipo mtazamaji. Namba yangu ya kunifikia, namba yangu ya simu ni 0727 590 001, 0727 590 001. Popote ulipo, kama ukiandika ujumbe, kama unaweza kunipigia kwa hiyo namba, unaweza ninaweza nikawasiliana na wewe, na Mungu akubariki unapochagua kusimama wakati kama huu kwa sababu ya taifa hili, kwa sababu ya nyumba yako na kwa sababu ya kanisa la Bwana. Ninakuombea ili ya kwamba zote tukapokezwe hii neema, neema ya uombezi. Ni kwa sababu kuna hazina, kuna utajiri mwingi ambao Bwana Ameuficha ndani ya moyo wa muombezi. Akipata mmoja, na ni ombi langu ya kwamba wewe umepatikana, kuna mambo yatabadilika katika hali ya maisha yako. Mungu akubariki na azidi na kukuneemesha kwa jina la Yesu, na ubarikiwe. Amina. Amen.